Rais William Ruto amezindua rasmi azma ya jaji wa mahakama ya juu nchini Njoki Ndung'u kuwania nafasi ya jaji wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu iliyoko nchini Uholanzi. Akizungumza katika ikulu ya Nairobi, Rais Ruto amemsifia Jaji Ndung'u akimtaja kama mwadilifu, mchapakazi na mchango wake katika kutetea haki za kibinadamu, usawa wa kijinsia na mageuzi ya kisheria nchini. Je, Jaji Njoki Ndung'u ni nani haswa? Akizungumza wakati wa uzinduzi wa uteuzi wa Jaji Njoki Ndung'u kuwania nafasi ya jaji wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu, Rais William Ruto ameweka wazi azma ya serikali katika kumpigia debe Jaji Njoki Ndung'u, akimsifia kama mwenye uwezo wa kuiwakilisha Kenya katika ngazi ya kimataifa.
Kenya therefore presents to the international community not simply a candidate with technical legal competence, but a jurist shaped by Africa's constitutional struggles, democratic transitions, human rights movements, and the experience of institutional rebuilding. She is exceptionally well suited for this important international responsibility.
Uchaguzi huo umepangwa kufanyika katika kikao cha 25 cha Baraza la Nchi Wanachama kitakachofanyika katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa mjini New York kuanzia tarehe 7 hadi 17 Disemba mwaka 2026. Ila Jaji Njoki Ndung'u ni nani? Jaji Njoki Ndung'u ni mmoja wa majaji mashuhuri nchini Kenya anayeheshimika kwa mchango wake mkubwa katika sekta ya sheria, haki za binadamu na usawa wa kijinsia. Amezaliwa mwaka 1965 na kujijengea sifa kupitia utumishi wake katika nyadhifa mbalimbali za kitaifa na kimataifa. Alisoma katika shule ya upili ya wasichana ya Kenya High kabla ya kupata shahada ya sheria kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi. Pia alipata shahada ya uzamili katika haki za binadamu kutoka Chuo Kikuu cha Leicester na stashahada ya haki za wanawake nchini Austria. Katika taaluma yake, Njoki amekuwa mtetezi wa haki za wanawake, mageuzi ya katiba na demokrasia. Alihudumu katika taasisi mbalimbali zikiwemo shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi na Umoja wa Afrika ambayo alijihusisha na masuala ya wakimbizi, amani na usimamizi wa migogoro. Aidha, aliwahi kuwa mbunge aliyeteuliwa kati ya mwaka 2003 na mwaka 2007 na kutoa mchango mkubwa katika mageuzi ya sheria nchini. Anatambulika zaidi kwa kuanzisha sheria ya makosa ya kijinsia ya mwaka 2026 iliyosaidia kuimarisha mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia. Mwaka 2011 aliteuliwa kuwa jaji wa mahakama ya juu ya Kenya, nafasi ambayo ameendelea kuitumia kutetea haki, katiba na utawala wa sheria nchini. Rajab Juma, Runinga ya KU.